Do kupatiwa do, nilipatiwa do, alafu boss niliwaka kufika tao from tao kufika tao ndio nikuja nipande hii nini buda, kulikuwa na mvua, afu nilikuwa mlevi kai, usiona mlevi chakas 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 chakas. Nikakuja nikakaa hapo hivyo nangoja basi. Sasa kuna wale sasa wame nini, wametoka kunanyesha, wametoka kwa corridor, alafu tumerudi tena pale kwa line kidogo tunangoja ma 3, alafu kidogo lo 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 lo. Buda wacha kanyeshe, kaanza kudriso driso, buda wacha nilie. Nikaimagine yake ya Mungu maisha yangu nakaja. Kwanza kuna mtu aliniambia, "Kai Omosh ni wewe." Kai. Nakachakas. Yani nakatu, yani mlevi chakas, ninalia. Lakini huwezi jua nalia kwa sababu mvua inanichapa, imenichapa sana, sina mimi hata si mtu wa kofia. Sasa machozi nimeshikana pamoja, nikacho tutaonana baadaye. Sasa machozi imeshikana pamoja na nini, lakini nalia kitu moja, nikisikia viziji ya my life. One thing, I'm a failure. Omosh, wewe ni mtu unajulikana Kenya mzima hapa hivi, wewe unajulikana Kenya mzima as an actor. You've wasted there's so many opportunities umewaste juu ya pombe. Nimeitwa to job OBCD, siendagi huko to job, unaitwa mahali sijui kwa kabasanda fulani, siendi huko hivyo kwa kabasanda nipo. Yani mimi nilikuwa natoka to job hivi, shooting, pombe, club, nyumbani. Yani ilikuwa life yangu ilikuwa ni ka rectangle, bar, job, nyumbani, bar. Yani mpaka tukinitia job saa ingine nilikuwa tu job mingi naenda job mingi, niko mlevi. So one thing, umenipatia hiyo job, you never call me again. Juwai nilikuwa mlevi. Mimi nishaitagwa na best yangu, hata ndapigia na ruka ruka kidogo, na hata ni flashback kidogo. Nishaitwa kwa jela job yangu, best yangu moja, job ya harusi hapa Kiambu. Hapa alikuwa amechukua hizi magari zinakuwa malimousine, na ndani kuna mapackage, kuna mawine na ma ABCD na nini. Nilitoka mtaa nilikuwa nimepiga kanusu kangu na kengine nimesunda. Ule jamaa tulikuwa na co MC na yeye ni best yangu, jina hidden. Pia alikuwa ni mtu wa kavitu, tukapiga kavitu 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 kavitu. Sasa kidogo ndio tumefika pale, tumefika triangle. So tulikuwa sema rectangle, triangle. Thank you. Guy. Sasa mimi tumeingia naye tukamwona huyo jamaa, hata gari ndio hii inatubeba ABCD. Sasa tumepata mabride wako hapo na nini na nini na nini, wanangoja sisi kwenda church. Yani I don't know. Na lakini sasa harusi yenyewe ilikuwa huyu jamaa anaoa mlami. Sasa ilikuwa reception na church na kila kitu inafanywa kwa ground. You guys mnajua maharusi kama hizo, kila kitu iko kwa ground. So sisi tuliambiwa, mnaweza relax hata ndani ile gari muangalie vile hiyo vitu nakaa. Buda tuliingia ndani ile gari. Na kumbe tulikuwa tumelala tumewasha mimi na best yangu. Na vile ule jamaa mwenye harusi, bwana harusi, haku notice tukongota tu deadly. Chantal unacheka, haku notice kwa sababu it was his big day. So ilikuwa mmekaa MC wangu fanya hivi, wewe nani nani oyo Morio sijui fulani, take care of these guys. Hata wanaweza fanya nini? Wanaweza tulia ndani ile gari. So juu ana vitu mingi sana za kufanya kwa kichwa. So hata hakutu notice. Si tushangu tuko na hata tuko na place ya kupoa poa ndani ya gari. Oh, tumeingia ndani tumzunguia ni aje wacheki. Hii mazee gari mazee iko poa na hii nini nini? Kuna kiwine. Kuna kiwine kimzinga, kuna kiwine ABCD. Nikamwambia, oh jamaa, sasa tunaweza piga. Nikamwambia, wewe chorea vitu za wenyewe. Nikamwambia niko na kitu hapa hivi, nikachomoa. Nilikuwa na kahafu. Cha, shika, piga na mimi piga. Tukipiga ka story kidogo tukujinyosha ile style ya buda joy kitu cheki ndaye ABCD. Do do baba blackout iliitika. Tukachiu. Buda tukachiu. Mimi na mtu wangu walikuja katumengorota yetu yote. Unasikia tulitolewa kwa hiyo hatujisikii. Sisi tulijipata ndani ya Nissan na harusi imeisha. Ben be what? Hebu niambie, mtu kama ataweza kupatia job tena? Ama ABCD. Those are the kind of things nilikuwa na sasa niko pale kwa line nafikiria about my life. The chances, opportunities, pesa zile nimetupa boss kwa sababu ya pombe, najaribu kupiga hesabu osu miaka yote. Nasema haki ya Mungu tena ile pesa yote nimenishineza nunua hii basi, hii basi imesimama hapa hivi. Sio pesa nikaanza hata sasa kufikiria hivyo ni kulia nalia. So it happened that another day, sasa hiyo deja vu inakuwa hivyo. Deja vu nikajipata niko the same same place, nikiangalia kuna nyesha, Nikuwa nimetoka the same same location kule nilikuwa Kikuyu, niko hapa na bag yangu vile ilikuwa, lakini si these are two different days. Ile nilikuwa mlevi, hii hapa hivi niko sober, nimetulia na kunanyesha, nikiangalia huko hivyo, lakini nalia. Penda unacheka, lakini nalia. Nikaanza kuona nalia, nikaanza sauti, nikaanza kufikiria vile nilikuwa nafikiria siku ile, more opportunities nilipoteza, nini yote nilipoteza, lakini sasa nalia kioki, Mungu, Mungu wangu, yani kwa hiyo yote uliniokoa na ukanitoa kwa hiyo noma yote. Akitena sasa ndio nalia, nalia zaidi kuliko vile nilikuwa nalia siku ile nilikuwa into addiction. Sasa nalia, but I'm crying because of one thing. I'm crying because of happiness. Ile raha nasikia, vile nasikia ndani yangu, naambia God wangu, manze unaweza do kitu kama hiyo, nalia. Sasa hata sahii nimesahau those opportunities. Na imagine vitu zili happen, na ile style nilikuwa najifuta machozi vile hii nikiangalia line kule huko nyuma na mathree ikikuja, those things happened. Nilijifuta hivi na do nini? Hata siku nilijifanya ilikuwa nalia nini? Hata sasa niko nalia nini? Kuangalia nyuma nikaangalia watu wako line pale kando, niko peke yangu hapa hivi, matatu ndio hii sasa inakuja, wale wanakuja. Yani it happened. Ilikuwa ni deja vu. A deja vu but with two pictures. Nimenona mkuu, ni grace ya God. Picha ina ngapi? Picha ina mbili. Ile ni ya mlevi na yule ilikuwa sober. But I'm so happy. I was so happy that I was even today. Baba sikudanganyi. Bado mimi ni brand ambassador wa sababu. Kujeni kule tukakule mso ma platters huko hivyo. I'm glowing, Jasmine. It's the grace of God. I was just telling you guys, addiction, you can. Kuna mtu akameniulizaje, can you stop fegi? Unaweza stop any addiction? It's just yes, deep inside you. But nilikuwa nawaambia hapa hivi, if you let God, if you wanna pray, and if you let God take control, ate control ya hiyo addiction yako. So chama tunaenda huko hivyo, you can stop. Si ngumu, si nini, ni rahisi. God can help you. There are so many things about my life, stories about my life naweza kupigia. There's so many things nime lose in my life. Jamaa, nimekuja hapa hivi, nimekuwa na kuna there was an NGO fulani, I was not to be the brand ambassador wa some cleaning project ilikuwa ifanyike mtaani. And mostly wakashachukua, walikuwa wanatafuta mtu anaongea slang, yani mtu wala mtaani mingi. So watu walinichukua Tahidi, this lady saw me in Tahidi, akaona Omosh anaongea slang na hii kitu nataka hii project ni ya Eastlands, ni ya clean up ya Eastland, tunaweza tafuta jamaa kama Omosh akuwe the brand ambassador. Guys, nimetoka tao, nimetoka shoot. Tushafika mahali tushasikizana ABCD, kuja walami wako hapa 680, Omosh come, we sign this thing, uchukue. Kai Jehovah. Ndio mimi huyo pa nikaingia ndani ya gari kutoka shoot. Ndio huyo pa tao. Nikapigwa simu. Oh, struggling with some addiction. One word please. Christ. Christ. Eleanor Thera. Christ. Just that. Christ can change. Christ will change everything. I will never allow myself to go back into drinking again, because I know what kind of life it is and being sober, what it means. You are a good parent to Oscar, and I think you are the same guy. Nishakuwa na Kayole na nikalia. I swear. Thank you. Thank you. Unakaa poa, we thank God. You saw me ukaanza kulia. Maybe it's the way you saw me situation nilikuaga. Kata mabishu leo reka. You are a living testimony. Thank you God every time. Sawa sawa. Thank you for these comments. So unasikia majamaa, nilifikaga mahali kunaitagwa Zip Tao na nagojewa 680. And by the time ni realize nagojewa 380, walikuwa shaenda. An opportunity wasted, lost. Juu ya kitu ingine, pombe tu. The devil is a liar. That's why I'm telling you, Christ. The devil will never like you get good things. Once you atatumia addiction yako kuku weigh down, akukupull down. Atatumia rili saimo karibu sana. Atatumia hiyo addiction yako kukuput off. Atajaribu sana. Welcome to Boss Den. Boss Den. Chantel. Hey guys, let's go to Boss Den. Hata nisha welcome. They have very delicious food. We'll go there.
Chantel, we go there at Bosch Den. Bosch Den. Iko wapi Bosch Den? Tukuje. Mungu ni mwema. Good, good testimony. Thank you so much. One day I will come to tell my story. Wacha Mungu aitwe Mungu. My clothes online. One day you will tell your story. I never knew that one day nitakuja kupatia hii story. And then nilikuwa ninaogopa. Nilikuwa ni yule mtu naogopa. Mimi nilikuwa nishaishi, like, nilikuwa nishafika mahali I was used to fear people. Nilikuwa naogopaga watu. Mimi nilikuwa nishaanza kuishi ile usiku sako guy. Nilikuwa mtu wa usiku sako. Nikipatana na watu, Maggie, thank you so much. Nataka God of Omosh Princess. God of me, you could, you go. Thank you. Boston is located in Westlands, Parker Road, Bishan Plaza, first floor. Tunakuja huko. Mi nilikuwaga usiku sako, guys. Christ is the answer. Thank you, Alice. Nilikuwaga usiku sako. Nilikuwa naogopaga watu mchana. Kwanza nikiona mtu anacheka mchana, kumbe mtu anacheka vile nilikuwa namfurahisha Tahidi High, naona ananichekelea vile nakaa. Nilikuwa nakaa kitu kingine hata ungetaka kuona. Neno limenishika. Please pastor, neno limenishika. Mimi ni msanii, naweza na kuomba unisikize, unibariki niendelee up me please pastor. Tulia, tulia tu up size. You are my best fan citizen. Thank you. Well done, Omosh. Thank you. It's my story I'm giving. Nikiku up hapa hivi daddy, story zangu zitapotea. Obviously Masimba, and I really felt bad about your situation. Angalia, kuna watu Jenny, niliendelea kwa ofisi yao. Nilikuwa natembelea kwa ofisi ya watu wengi sana, mtu anashindwa haki ya Mungu, huyu ni Omosh huyu guy. Kuna wengine mpaka wananisikilia huruma. Yet I had gone to a life of being a beggar. Omosh, Biena Kisorio, Mambos, Binea, Bainea, uko poa. Ni watu tukipiga story mahanda hata hapa hivi zikuje. Tumalize hii live goal. Ushatembea shule yetu niko primo pale Chindera Nakuru County. Sasa kitu moja fani, nilikuwa natembeaga kwa mashule, bado nilikuwa naenda kwa mashule, lakini bado nilikuwa najipata bado niko naenda kuongea about drugs, lakini bado tayari niko intoxicated in drugs. Hata sikuwa napata favor ya God. It's not like today. Today msemaga vizuri sana. Mi amuenda na favor ya God aki tena. I can go to a school like maybe they really need that talk so much about drugs and substance abuse and ABCD. Andrew kikombe labda ya uji. Buddha, Mungu atapataka God ashanipatia, ashaniandalia. Because I really have that passion of talking. But you guys, mkijua tu life ya alcoholism na addiction vile ni chungu. That journey is so, so, so painful. Si ati ni watu wanapendaga kuwa walevi, lakini ni Shaitula amewatumia, Shaitula ametake over, Shaitula ameinstill hiyo ufala ndani yao wakadisappear. But let me tell you one thing, this Christ who can take that turkey out. God anaweza kuja na akaitoa. Walai bila sikudanganyi. Anakutoa vizuri sana na unajipata umechange. It's painful kwenda kwa shetani mbaya sana sana sana. Shaitula, Shaitula ni Satan, sorry. Jerusalem. Nimejipata nikiongea ile sheng yangu. Mujipata kaki nikiongea sheng. Hiyo sana sana, hiyo sana sana. Ati Mungu alifanya nini? Mungu alituma utumie ndio endelee mbele ya watu waambie ndio nionyeshane ukuu wa Mungu, what God can do. Magi Jose uko fiti? Naona watu wangu mnakuja hapa hivi. Pombe destroys the family. It's very true. Pole Shaitula ni God, the ego. You destroy a family. Wajua wewe ni mcreative, wewe una shake za kwako Andrew. Ni za kwa misi mi ni sawa sawa, but at least mnaweza understand. Nikisema tu nishatumia shaitani hapo ndani sana majina Shaitula. I'm glad, oh my friend Maggie Jose, I'm so grateful about you. God gave you another chance. Use it well. Yes, God is God. Unasema ati God is ati ni mtu a second chance. God doesn't have second chances. God has as many chances as many as he can give to anyone. Na God si ule ati anasema ati anawiva ati we jana nilikusamea umekuwa too much. God anaga story ati umekuwa too much. Every time you go on your knees and ask for forgiveness, he surely forgives.
It killed my cousin. It has killed, what do you mean killed? You, it has killed your cousin. It has killed my family. It has killed my cousins. It has killed my two best friends. Four, I mean four best friends. Even na hivi, ONK karibu. It has killed them. Na sisi tu walienda wanarudi. Shaitula achilie watoto wetu. Alice Mungai kabisa. Shaitula achilie watoto wangu. And then it's another thing. Thank you so much, Alice Mungai, umenionyesha na umenikumbusha. It's one thing, it's good we stand in the gap of these guys. Akisikudanganye, kuna mtu yuko ndani ya pombe hata hanaga time ya maombi. Seeing it after a long time. Oh, thank you. May God continue being with you. Thank you. Yeah, Johnny, kuna mtu yuko ndani ya tei hanaga time ya prayer, hanaga time hata ya kusay God thank you, hanaga time ya kushukuru. Yeye yuko so much obsessed na pombe. Those are the kind of guys. Please, you can ukipiga swala yako, ukipiga dua yako, kumbuka msee 1 2 3, tuwakumbuke kwa maombi. God is a miracle working God. God can change. Na msemaga vizuri sana. Mimi hata mimi pia mimi I'm just like niliokolewa na maombi ya watu wengine wengi sana. Watu wengine wengi sana. Watu wengine wengi sana. Kakuenje baba. Utoto kuenjeni kwa piga kama dhate, kama sijui so tatu. Ra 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 ra. Guy. Mimi nilikuwa na design nyingine noma, ni ati nilikuwa nachukua gatei, nilikuwa unaona kwa nyonginyo, kwa socks. Nasunda tei yangu kwa nyonginyo, alafu naekelea na kuja tray na kunini na nini hivyo. Sasa tunaweza piga tero kanikosa na tei, lakini kumbe tei yangu iko kwa nyonginyo. Nimesunda na huko hivyo. Nikipiga tu arosho ndio kwa chini kidogo tasha. Dry. A slave. Nilikuwa a slave of alcohol. Alcohol can make you a slave. So when you meet these guys, mimi kuna vile muaga naangalia walevi. Muangalia na angle lingine, muangalia na angle ni wagonjwa. Kuna mtu ananiambia nitolee ule vyako. Ai Jehova. Nilikuwa najiuliza wase, hivi ndio nilikuwa na watu Omosh huko kwa hivi. Ule jamaa yuko poa. Wewe ulikuwa gawas. Ulikuwa unaenda hivi ukirudi hakuna mtu anakujua. Umeibiwa simu, umeanguka ndani ya mtaro. Mimi si mtu wa fujo. Sikuwa fujo. Lakini vile nakaa nikirudi nilikuwa nakachaka, nilikuwa nakuja nimebebwa, nimehangiwa. Na si pombe iko na kule inaenda, si pombe iko na nini, nimekunywa changa. Mimi nilikuwa kali kwa kijana, nilikuwa naendaga kunywa cham, naona watu washindaga huko wamekaa ndani ya cham kwa vitu za cham wakidoea doea, watu wakuja wanunue chang'aa. Naambia tokeni huku nyinyi. Nangoja watu wakuja wanunue chang'aa, bwana muende mkafanye kazi. Siku najua maze siku moja na kuwa kwa that slave. Pia hao ni watu walikuwa wanapiga kama wera. Thank you, Queen B. Guys, you can continue. Hao watu walikuwa wanapiga kama wera. Teika wateka. Wakakuwa maslaves. Sikuwa najua, nilikuwa naona wakiwa mafala sana. Wewe nini tokeni hapa. Sasa hivi na sasa au sio hata siku nitagwa moshi. Nilikuwa tuna jina lingine tu kwa ya mtaani. Nitagwa Barichi. Baby, babi sasa. Wewe Barichi ni aje? Fanya hivi. Tutolee form, toa ya nini, wewe ndeni wera nini mnashinda mmekudunga hapa kambi. Napiga kawaida yangu ilikuwa ni tak nimeenda. Kuna siku baba nilikuja nikajipata niko ndani ya hiyo deni ya chang'ana nimetulia. Sasa hiyo ndio mimi sasa hiyo ndio nilikuwa najua sasa ndio nilikuwa ilikuwa ifika stage sasa mimi yangu ya kwenda. But God akanichukua, thank you. Hiyo ndio ilikuwa stage yangu ya kwenda. Nilijipata mpaka siku moja niko ndani ya changa, machozi inatoka tu. Lakini siwezi toka juu ni mchana. Na imagine nikitoka hapa hivi kabla nifike mtaani, sina nguvu, ma joints zimeisha. Chang'aa imemaliza joints zangu za miguu. Na saa nyingine hata hataki ya ABCD. Nataka nikitoka hapa hivi sura imefura hivi. Na sasa nikitoka hapa hivi mazee baadaye kuna kajua saa hizi watu watanionaje mazee. Kabla nipige hizi makona zote za hizi Kayole chumchum, niende pale nipige kwa main road, nivuke nikienda naona sitoki. Nakaa pale tena nikane. Kidogo zinashuka. Zikishashuka tena huwezi toka, unasikia azi. Sasa kazi yangu ni kunyemelea nani ameingia? Dimore huko hapo. Mtu wangu kakwenje. Wa mpatie kadhate. Kai. Fegi, siwezi jibaya. Fegi nilianza kukopa. Oh, jambo moshi mbili, ngoja. Moshi ngoja, juu taki bado ya fegi. Fegi taki ni mob. Ngoja, utabidi ugoje.
Na usiangalie, ukiangalia mtu mnashare yuko na kigundu. Hakuna kigundu ametaka kuchukua mama kato na manini na nini, ni chokosh tu fulani hapo hivyo, lakini yeye anaweza afford fegi. Mimi mwenyewe Busele, as you guys say, selebu mzima fegi haiwezi afford. Fegi tei imenirudisha nikakuwa kitu moja todhi useless, yani kitu hata haikai. Pista Brown, salimika, nimesalimika sana. Queen B, thank you for the likes. Guys, you can tap that screen nipate likes kama hata 100 hapa hivi. Hata si 100. Yeah, we can go to 100 if you guys want us to do that. Kigundu ndio nini? Oh. Thank you so much, sis, for asking that question. Kigundu ni kigunia. Kigunia, you see this machoko wanachukua kigunia, wanawekaga ameenda amechukua makato na ameweka ndani, mascrape ameweka ndani, machupa, mabottle ameweka ndani, hapo anakishika anaenda kuzipima. Hiki ndio kigundu. Sasa alikuwa anapata choko ameshika kigundu na mali yake yote ya kupima, alafu na yeye at least ameshauza tufegi. Nimesalimika kolo. Sasa yeye ndio ako na kafegi na ako na za cham. Mimi mwenyewe naogopa. Kai. Halo wa mtaani Mori Ongori, niko poa sana. Mpenda amani, best decision. Thank you. That was the best decision I've ever made in my life. Kwa hiyo miaka yangu yote 50 na. So nilikuwa sasa nishakuwa hivyo, nishakuwa mtu wa kudoea cham. Cham ya 50. Nilikuwa usiku sako, mchana siwezi onekana. Mchana mtano, naaibika, nina aibu. Mimi mwenyewe nina aibu yangu, nina aibu. I can't face people. Siwezi face mtu. Yaani mimi nawatamanigi tu watu mazejo nachunguliaga na imagine. Kai baze Mungu mmoja si nimake tu nikae tu kama ule buda. Check ule buda vile yuko sober maze. Check ule buda mazejo na kale ka paper bag. Kale ka paper bag labda kako na nyama ndani, kako na kamkate ndani, kanajua anaingia kwa sana, anaingia kwa gate akienda home. Yaani najaribu kumwadmire. Super looks so awesome, thank you. You are best actor, thank you. Best actor but who was being wasted by alcohol. But God alikuja akanisave. So unaangalia huyo buda tu, ule imagine chake Mungu buda na kuonea familia yake basi akiwa sober, aki tena na machozi na mwagika. Lakini najaribu kung'ang'ana, lakini Shaitula anakwambia hakuna. Oya, mtu mwingine anaingia, Dimore ni aje mudunge kidate. Reverend Charles, how are you? Yes, they are. They've never gone anywhere, but they were just living miserably because I was just a miserable man. But I thank God hakuna siku alikosa chakula. Atidunge, hallelujah. Ati afadhali kwa sababu nidunge nini? I was talking about mchipata nimeongea vitu zingine mpaka tunashangaa. Ni kwamba God anidunge tu your life. Andunge tu your life ya huyo buda. Yaani nitoke tu kwa hii life. Oh, ndio sasa adunge kinichi. Sorry. Sasa hivi nasema tu nikae tu na admire life ya huyo buda, yo mazizi God siku moja ni transform ule buda kidogo tu. Ushasikia oh, niaje ni more. Ah, poa sana niaje unazuba zuba hapa hivi. Kidogo kwani ulikuwa unalia? Ah, zima zejo. Hivi tu nilikuwa nalia. Tuende hivi nifute hiyo machozi. Najua umesota hapa hivi. Kidogo ndio mimi huyo tena. Yaani Shaitula anakutoa hapo ndio ende akakudamage zaidi. Akakudamage zaidi. That was the devil was doing. Aende akanidamage zaidi. So but was that thing I was like kind of, I was just always craving for that sober life. That's why hata hawa walevi unaonaga, they actually ndani yao ukiwauliza, they wish they were sober. Yani watu admire, una admire mtu akiwa sober. Juu unaangalia mtu uko sober, unamwangalia uko smart. We mwenyewe the last time ulioga hata ujui. Una 3-4 days hujaoga. 4 days hujaoga buda. Kashatu kikaangalia hivi unikale kupiga mpaka hapa hii. Unakapiga hii sasa hii hatai na una hatai. Ndio kasionekane huku hivi. Nika black lakini ukiangalia huku, oh, nina 3 days sijaoga na sija nini. Lakini sasa unaangalia tu ile buda tu, unaangalia vile anakaa tu, na imagine jo. Yani God is uni change. Yani mpaka unakuwa jealous. Unaambia si God change, uni change mimi ni kwa ule buda na ule buda kwa mimi. Unaishi wazee wengine maisha yako, na wewe ndio ulijisindia, na wewe ndio ulijiingizaga hapo. Unaishi ule buda, ule buda, yani si unifanye tu mimi nikuwe tu ule buda yani.
Hii nikae tu ile life ya ule buda. Budani unamwona yuko pale kwa huyo madha anakatisha tumboga. Ili tumboga tunakatwa ni maji njoo kai. Mimi mwenyewe mboga haiwezi teremka hapa na si kitu kingine imeshindwa kuteremka. Ni ugali na mboga singekula. Familia wanakula baba Nairobi. Familia yo God alikuwa na provide. God has never, never even one single day familia yangu ashailala njaa. Because bado nikiwa hiyo mlevi hivyo ndio nilikuwa naweza kutoanisha mtu. Singeongea na mtu nikiwa sober. Nikiwa sober mwenyewe najiogopa mimi mwenyewe hata na kwa kioo. Lakini the only thing ni kuwa mlevi ni shallow. You know what, mlevi wakana ile magats zingine hakuna. Mimi ndaenda tu niambie dabu da wewe ni aje mazejo. Mimi watu wangu wajadisha kujadishiwa ABCD nini. Au moshinda kudunga ondoka wake. Mimi nishawaka mimi si wake. And God alikuwa ananipatia that ka space kadogo sana ka ku think about those family. So nditachukua nipeleke na ushaiona mimi sikuwa ule mtu wa nitachukua nimepatiwa thao nijue sai thao budani nitaisave, tunakula leo lunch na supper na kesho bia. Sikuchanga hapo nachukua, anasema hii ndaichukua ni ya kesho. Sikuwa najua story ya kesho. Nilikuwa najua kesho God yuko na God alikuwaga yuko. Kama mlevi anajuaga God yuko na God bado ana provide. What about siku utaamini God mwenyewe? What about that time uta accept Christ in your life? Ni nini atakuwa nakupatia? Kama saa hiyo tu bado God alikuwa anajua. Hiki jamaa kimekunywa yote. Juu nishapiga stock hii dish inapikwa hiyo dish pita kulwa lunch na kulwa supper na bado kuna breko tumewachana. Balance. Balance yangu siwezi lala na pesa kwa nyumba moja. Ni ile moja ya dozi ama mimi ni mwingine ya dozi. I will never turn back kweli. Welcome in the church Sunday Omosh. You will tell me utani DM hapo hivyo one day. Ni church iko wapi na uniambie one day I'll come. Wewe niambie tu. Wewe niambie tu. I'll just come one day. I'll be very happy to come and share the word. And that is my lifestyle today. That is my lifestyle. You can imagine hakuna kitu ndabakisha. But still God aitwe Mungu. Kesho yake nilikuwa napata ya kukula. Mimi kwanza kitu moja ilikuwa hivi. Nikiamka kitu ya kwanza jo taki ya fegi kukopa ama vyovyote vile. Nilikuwa reduced to a place I used to be a beggar of this pesa ndogo. Pesa ndogo baba. Nisaidie na chwani. Chwani ya nini? Minister D ni aje? God is good always. Chwani ni ya nini? Chwani nishaipiga budget niko na kafote na 10 bob fegi. Bas. Ati ndio nianze kuthink. Even you can imagine I had a friend alikuwaga ananibaia ananichomoa but he passed on. Namwambiaga tu Mungu wake tena, guy, Mungu asante. Ni pombe tu pia nilimtoa, pombe nilimtoa. Mtu alikuwa na kazi mzuri sana. So don't ever tell me ati tena ati kazi yangu ni mzuri sana ABCD. Ukiweka pombe, pombe inaangusha kazi, inaangusha familia na saa nyingine inakuacha na watu. Imagine Joe, jamani wacha watu wadogo sana. Watoto walikuwa ma private school, saizi wako public. Yaani watu walikuwa wanaishi, usiniambie mambo ya pombe naweza sikia vibaya sana. Sasa huyu jamaa alikuwa sasa tumesota, anajua aki tena huyu jamaa kitu naweza fanya. Ning'ang'ane juu chini nipate tu kachwani. Niende nibaetie tu Omosh kafote. Alafu na fegi mbili. Tuchome fegi na akishapiga kafote bas tutakunywa. Cliff Media. Sawa, please guys subscribe to YouTube. Sasa Cliff Media tumesikia. Sherry Ben. So you can imagine mimi lazima kwanza nichajiwe. Huyu jamaa ana believe nikiwa charged naweza ongea. Juu alikuwa anajua nikiwa sober siwezi face mtu na sijisikii kutoka kwa keja, sitaki kuonekana. Juu ushaona sura ingine yake my friend, ungeiona tu, ungeniona asubuhi nikiwa sober, nilikuwa na kavizi, nilikuwa na kama nisha change color, nilikuwa na kaka chameleon, nilikuwa na chameleon, chameleon ikienda kwa giza vile inakaaga ina change color. Sasa imetoka immediately inachomwa na jua na kaa kitu moja chakas. Nilikuwa na kaa chakas deadly baba. Lakini sasa nikishalewa nimetoa curtain, nimeweka curtain nyingine hapa hivi, nimejidunga ka curtain cha. Sasa hata sikuwa naogopa. I never used to fear anything.
Vile utaniambia, nilivyo mister, hata useme uniseme nini, uliseme anything kunihusu mbaya. Kai hata nini. Bora mimi ni mlevi. Leta, utaniachia tunaachia. Mimi sasa kitu ya kwanza hapo hivyo ni nijue nimehanga kitu kama so mbili so tatu hivi haraka sana upesi. Sawa toi kusosi kutoka hapo. Lakini hizo mbili pesa nyingine dish si ati ni gai. Unaweza angalia hapa hivi mboga za mbao. Nyanya moja, kitunguu moja, hiyo ni kobole kobole, hiyo ni 10 bob. Cabbage, unaangalia mboga ya rahisi, cabbage ya dhate iko. Yaani 50 iko na mboga na iko na za kupika. Alafu uende pale hivyo. Mimi kwangu hata nikome maziwa ilikuwa gani story. Nishapata kafegi sasa ndio niko fiti sana. Ni maziwa ilikuwa gani story. Kasukari ka 40. Yaani so niko napiga budget tunakula sapa na asubuhi kwa na breakfast. So moja. Na siku hizi ya watoi diet. Na siku hizi wana kaka miserable life. Yaani watoi ni ka strong tea asubuhi. Mbona mzae apate za nini? Bell be what? Mutura makuti. Kulibira cheka. Na siku hizi ya budget ya watoi ndio mzae apate za kumochoa. Hapo naambia kitu moja, sasa ndio nawapatia zile mistari za wacha nikwambie mam, nyama haina protein. Nyama haijengi. Unaona hizi mboga? Hizi mboga tunakula ndio zina vitamins na nini. Mtu yuko Unajua ni vile hata una imagine nyama. Lexi, thank you so much. Na imagine to ya nyama. Ya nyama ni kanusu. Ya nyama ni kakuota. Sasa nilikuwa naishi hiyo life. Na nyongea watu wangu diet ndio at least niweze kujitosheleza. Unajua oh, unaambia wife hujakaa muda kitu na hizo. Nizo nimeelewa. Ati nikuja home na mvua wife hauna kitu. Na hizo umeelewa? Nimebaiwa. Hiyo kulewa nimebaiwa. Kulewa ilikuwa siku zote. Kwani wewe unabaiwa wako? Sasa kitu moja ilikuwa gaje na uliza ngoje. Wewe tu kwani wewe ndio ubai wako tu. Naambia kama mimi ni celeb. Celeb wako kuwa. Sasa hivi ndio nabii wangu anajibu celeb wako kuwa, celeb wa kukufa. Yaani mpaka mtu anajama la kwambia hivyo. Celeb wa kudedi. Mimi nakwambia nilikuwa naingia kwa bangi, ama ni aje hapo. Mimi nilikuwa kasa nyingine naweza target leo. Leo sitakunywa hizi machakas. Sitakunywa hizi machwerere. Leo naingia makuti, si ni weekend? Najaribu kung'ara siku ya weekend nimepiga kaluku kangu tu kasafi ABCD na kashev hivi ABCD na time ya jioni. Naingia makuti ile design ya ni kama mtu nasakanya. Lakini hakuna mtu nasakanya. Taki. Sasa niko na best yangu, umemwona? Hebu enda hivi, hebu muangalie na hapo nyuma, muangalie juu kidogo. Omosh ni aje? Fiti fiti. Unalenga lakini kwa akili yako hapo ndo unaenda. Omosh ni aje? Kuna mtu nasakanya hapa. Lakini oh, tugotee, Omosh kuja tugotee, wacha madharau. Unasema iza iza. Sasa hiyo ni kubaya. Kumbe hapo ndo unaenda, hapo ndo una target kwenda. Hakuna mtu umekuja kusorora. Wewe Charlie, no, thank you so much Navy. Hakuna mahali naenda. Ni hapo. Kidogo umeenda hapo hivyo niache wazee gota gota hadi More mambo poa sana. Dimore kaa chini. Iza. Kuna jamaa anasakanya hata nimetuma mtu hapa juu tumwangalie mazee kuna kabiashara. Wapi na hiyo kiti ndio nataka kukalia. Hiyo kiti ndio mukae hapo hivyo ndio unadai kukaa. Hapo hivyo ndio unatafuta tu design ya kukaa. Nairobi. Hapo unataka tu unauliza tu mitambo ukae. Na ule morio wangu tushapanga. Mimi nilikuwa napanga nilikuwa na yeye. Ali aje umemuona bado. Mazi, kaa chini Omosh kwa kamoja. Ubwa tuko na ule refu yangu. Hata yeye anaambia kuja. Mishoni yetu imeivana. Walai, mishoni yetu imeishana. Kaa chini. Unadunga nini? Unapewa nini Omosh? Unaangalia meza vile kwanza inatembea. Unakuja unasoma history ya meza. Unaangalia kwa ni Maguinness, kwa nini unaangalia ile mzingo iko hapa katika.
Kila mtu unaangalia ile mzinga wameweka pale ndani na unaangalia wao mabuda vile wanakaa. Unajua, mtu wako anaenda tu, siku anaenda kwa, nimeitwa kutu kwingi sana, lakini kuna ile meza umetarget. Ile meza unajua pale hivyo iko na mairio. Ile meza hata imeshapimisha nyama. Baba. Hapo hivyo ndio na target. Siku hiyo nimeamua huku ndio nakunywa bia, nakunywa huko hivyo. Sasa huko hivyo sikuwa naenda mara mingi mingi, sikuwa nataka niharibu CV yangu huko hivyo sana. Lakini sasa huko niko naenda tu once in a while. Lakini once in a while buda kitaivana. Ndio mimi huyo. Niaje kamu kaa chini. Ndio hiyo nimekaa chini. Unakunywa nini? Wacha uita kama nikujue. Umoja kwanza kabla ukunywe hii glasi ishaitwa, kabla ukunywe kimuzinga kimepiga pigwa hivi kaka kaka, umetititi, unauliza God, haki ya Mungu ndio jamaa ndio anajua. Sasa wewe na best yako mnakanyagana kanyagana hapa chini mkisema yes, leo ni leo kimeivana. Cha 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 cha. County mimi sijaionja Nairobian. County imekamka nimewacha tei. Sio, sasa wewe unapata hii ni bwana kunywa ni kubwa hapo hivyo. Sasa ukishaulizwa wewe ni moshi unakunywa nini? Sasa kitu moja unataka kuwapeleka, nataka kuonyeshana pia naweza kunywa ka class kingine. Kai Carolina tucheze sasa hii. Niko juu ya story. Nini unataka kuonyeshana si ati wewe ni expensive, wewe ni mtu, wewe ni natural, wewe ni natural. Unaambia ka KC TV kataweza, ka KC kataweza. Nataka tu ka KC hapa hivi guy. Udem ata understand sitacheza sasa hivi. Ka KC tu kataweza. Unasikia mzinga imekaa pa. Sasa mtu anaweza funga guest aje? Inafungago utanishow. Upenda kunifurahia sana mtu ananifundisha. Utanifundisha kufunga guest, nifungage guest wache kunishinda kunisumbua. So lakini najua ame mara mbili tatu amewanini anajua akuji. So nitakunywa. So nilikuwa na tactic ya kunini ya kukunywa. Lakini wacha nikuambie, ilifika at certain time in my life mpaka sasa hizo guts za kwenda makuti, nilikuwa na makuti naona wao najiangalia mimi mwenyewe, nishaanza kujichukia mimi mwenyewe vile sura inakaa, hata nikiwa sober aje, nikijiangalia tu kwa kioo, nikienda baada ya kuniambia unanihurumia. Sasa ikakuwa sasa tu sasa niko sasa hapo ndio hapo unapataga mlevi anafikaga ile mahali anajiachilia. It goes to that stage ifikaga saa nyingine kwa mlevi. So ukipata mtu jamaa wachako ni wale walevi wachaka sasa ABCD na nini, baba kuna hiyo level. Na hiyo level is a very dangerous level. Dangerous level. Hiyo level ikishafika hiyo level, hiyo wengi udedi. Sasa nilikuwa nishafika hiyo level ya kudedi sasa. Na hapo hivyo ndio nilikuwa sasa, machozi ndio ilikuwa mingi. Pombe waharibu mtu Minister D. Hapo ndio maombi ilikuwa mingi, kulia ilikuwa mingi. Awacha nimwambie siwezi. Linda, Karo. Utanipatia nini kidogo?
Eh?
Utanipatia time kidogo ndakustua.
Sawa.
I was there. So kuna mahali, kuna stages of pombe, kuna stages of life. The people now nilikuwa na kuhurumia, but God nayo huwa haachi mtu wake. Yes, watu walikuwa wanihurumia sana. Mimi nilifika mahali nahurumiwa. Mimi nilifika mahali nilikuwa nafanya job na huko hivi side ya Ngong Road. Yaani wale watu ukiangalia hawa watu, ushafikaga mahali watu wanapiga story, kuna nyamaza ha. Ben be what? Na ni mrembo, ni mrembo. Unasikia watu wamenyamaza ha. Wasikiaje Omosh? Yaani kila mtu yuko attentive sana ukiwasalimia. Na kila mtu ukiangalia sura yake, yani ni sura ile wanakuangalia ile style, ni aje Omosh? Hawataki kuonyesha. Yaani tayari wewe mwenyewe kama ni mjanja utasoma. Utasoma watu useme, guy, hawa watu wote wamekuhurumia vile unakaa. Juu hata wewe mwenyewe ukitoka hapo unauliza dunia saa ingine hapa hii Arusha ile kona pale wamekaa. Ile kona ndakuwa nimeipiga saa ngapi? Juu wewe mwenyewe ukiangalia mwili nilikuwa niko nika 1GB, niko pepa, niko karatasi, yani nilikuwa gani, nilikuwa na kazi.
Ni juu niliwajenga Tahidi High. Siendi unajishuku, unajishuku. Najishuku. Yaani wewe hata ujishuku, wewe mwenyewe unajihurumia. Yaani usi unatakaga kuwa peke yako. That's unapataga kuna fikaga watu wanafikaga place wanakuwa hata suicidal. You just want to be alone. Utaki kuwa na mtu anakwambia ni aje mtu wangu. Yani utaki kuwa na mtu anakuhurumia, utaki mtu anakwambia mazejo. Mtu anakuhurumia anafanya unalia. Really, ukipata wale those two, nilikuwa na those two friends, anakuja anakwambia hii war Dmore, anajua wewe una fight. Anakwambia hii war Dmore utakuja kuwin. Huyo mtu alikuwa anafanyaga unalia, nilikuwa nalia. Huyo mtu kama huyo sikuwa natakaga. Juu ndaanza tu kulia. So I never wanted that life. So I wanted just to be alone. Utapata wale wengine anakunywa aende akae peke yake, anajiset tu aside peke yake, and that's very very bad. It leads to suicidal. Hakuna siku nilikuwa nimewacha pombe hata tukienda kwa Jalango. Hakuna siku nilikuwa nimewacha. Kwanza nilikuwa naenda kazi, hata hiyo interview yake ungecheki nilikuwa Waters. Hakuna siku nilikuwa nimewacha siku hata tukipatana na Jalango. Hakuna siku nilikuwa nimewacha pombe. Nilikuwa tu mlevi wa kawa. I was still a drunkard. I was still a drunkard. Kwanza hiyo time ndio nilikunywa vibaya. Ndio nilikuwa na katukis. It's not easy to watch a pombe. It takes God's hand. Very good, Minister D. It get ni God man. Sikudanganya Robert. It is God. You let me tell you one thing. You really try. People really try. Watu jaribu. Watu jaribu on their own. On their own utaweza siku moja mbili. Na utapata na wale visana sema tena Mungu nisaidie, sitarudi. Sitarudi. Nitoe hapa, nitoe hapa. Deep inside them they always cry for that. Lakini not unless siku ile God ataamua tu utawacha. Siku ile God utaambia tu God ataona kale ka prayer, that ka innocent inner prayer, kale kako kandani, na ufungue roho yako kwa God. As in unaomba God ukimaanisha God yenyewe, this thing hii on my own siwezi. Ni show form ni gani God? Na ile form utani show akiwa line ndaifata. Me, the form alinishow was just salvation and I will never regret it. Juu niliingia tu hiyo line ambayo ni salvation, wale immediately things changed. Na nilikuwa naendaga na mbwa hosi na mbwaje, nakumbuka nilienda Mama Lucy nikaambua Omosh, hii problem yako sikio naenda juu ya ulcers. Unakunywaga pombe, unakunywaga pombe aje? Mara mingi unakipata ni uongo mingi sana kule kwa hosi. Juu hutaki kuonyesha na daktari ati vile wewe ni unakunywaga sana ama fegi unakunywa vutaka fegi mingi sana. Hutaki kumuonyesha ni hizo. Juu unataka hutaki kumuonyesha hizo ndio zimekosia ugonjwa, lakini kumbe hizo ndio zinachangia sana kwa hiyo ugonjwa yako. Sasa unasikia akikwambia na ana daktari anajua. Anaweza kukwambia fanya hivyo Omosh, anza kupunguza hizi fegi. Kuna vutaka pako sigara 10, anza kuvuta 5 kidogo, uende hivyo 4 kidogo. Hiyo yote ni bure kabisa. Winnie Kamau, how are you? Hiyo yote ni bure kabisa. There is no way. Ati kidogo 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 kidogo, there is no way. Yote ni bure kabisa. Ati napunguza ati chupa 5 kidogo zikuje 4 kidogo, yote utaenda hivyo 1 week 5 4. Sema, siku hizi mimi ni wa sasa, hata siku hizi si chupa sasa, unasema kanusu nianza kakuenje hivyo. Siku ya 5 unajipata umerudi tena kule juu. Graph tena imepanda, graph yenyewe inaendaga hivi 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 hivi, hakuna hauwezani nayo. Hiyo ni bure kabisa. Hakuna mtu ati hakuna. It's only Christ. Baba anaitoaga ati nilikuwa naambiwaje, ukiwacha ati once, ati mara moja ukate mara moja, ati dawa ni Yesu. Minister D kweli kabisa. Minister D kweli kabisa. Minister D kweli kabisa. Ati uache tu mara moja, ati kutakuwa kana zinaitwa manini hizo? After wale wali nini? Huyu ananipigia simu saa hii. Niliwacha kabisa Nyambura. Ati kuna ma side effects. Kuna side effects kwa body. Ati juu body Ati scientific approach. Is scientific approach ama ni doctor's approach? Uko 5 days. Niko 5 days sober sahi. Songa nayo, songa nayo, songa nayo. One day it will be a testimony. Tomorrow will be 6, 7, 8. Utakuja ufike kama mimi. We are counting years, years. Utafika hapo hivyo, sikudanganyi. Thank you so much, Nambura. Hivyo hivyo, hiyo hiyo moral. A day at a time, usisahau. A day at a time. That you're going to manage. Siku inaisha unaambia God, it's a testimony today. God, I didn't drink. It's a testimony. Unalala. Kesho yake unaambia God, hii siku nakuachia Mungu, nataka utembee na mimi, niongoze kwa njia zote nitakazoenda. Mitego ya shetani mbele yangu, Mungu wangu, vunja vunja. Wacha nikitoka kule naenda shughuli, nikikuja jioni ni testify. Hiyo jioni tena una testify. Oh my goodness, you'll testify for a week, unaenda, you'll testify for a month, and then you're going to testify for years. But it is true. Because it is true. Sasa miaka nimeacha nao ni miaka mzuri hiyo 3. Miaka 3 na miezi. Miaka naenda sasa miaka 4. And it has not been easy, but after drinking it, after kuacha imekuwa mwa nyoa poa sana. Pia cutting friends juu ya they influence you. Minister D, yes, cutting friends. There's another thing, Bianca Els, karibu sana. There's another thing also, Nani, Minister D, that I found. I said that one thing is that hakuna friend yangu ati ndamchase out of my life. No, they are going to chase themselves out of my life. Manze ni 2 years sijatei Joyce, M-Pesa balance haipungui na kila siku vitu zienda vile napanga. Kakako hivyo hivyo. Look at that beautiful testimony. Yes, 2 years. M-Pesa balance iko pale pale. Minister D, yes, true, they live once, hauko rada yao. Pombe, yes, that's my friend. Our friends, I was, hiyo ni kitu ingine that used to worry me so much. Sasa na mabeste wangu waki niko nao. Kwanza kuna mabuda beste zangu niokoleaga. Wale mabuda mazee jo waga ni kwa bar, form yao ni mabaa na ABCD. Sana mabuda yake ya Mungu sasa hii story yao mazee jo itakuwa ni aje? Ndachore pia mabuda. Ni mabuda, zote mabuda wako na do na ABCD, niko na shida na waendeaga ABCD. Kabla utatue hiyo shida yako kwanza naomba kaa chini kunywe 2 3 4. Sasa hao mabuda nao life itakuwa ni aje? Nitaachana tu nao hivyo hivyo. Our friends. Let me tell you, God is so powerful. You know how they go? Baba mtu anakudungia siku mbili, moja, ni aje Alexandra uko wapi? Ule kwanza kitu ya kwanza hizi marosho. Sasa you never go there. You shamua pa mimi na ba hatuonani. Kwa hivyo hakuna siku naingia ba. Sasa inabidi mali, jamani aje mtu wangu, si you come to niko na form. Unamsema zetu mimi mwenyewe sijisikii na hiyo gedhaa. Mimi hata kwanza nikaanzisha ile story nilichore, au acha ufala mtu wangu. Kuja kule hata kanyama. Unamsema zetu at the moment sijisikii kula kanyama. Sijisikii tu mwanangu kula kanyama. Sasa hiyo yote alichore. Huyu jamaa atakupigia 2 days. Achoke na wewe. Hata yukupigia tena. And you're persistent, God, nakwambia God nitolee hawa marafiki and give me good friends. And you know one thing, good friends will start trickling in your life. Moja moja. One friend brings another one. Another one. Kidogo unajipata your friends wale mnatembea nao, your friends wale mnapiga story nao, wote ni mtu sober. Ni mtu ligi yako. Ah, buda. Utarudi ile league. Ile league ulitoka. Ile league wana disappear. Hata ile league sasa ina kitu moja. Wale mabeste thank you, thank you Lucy. Those guys will be just saying hi, ni aje ni more mtu wangu naona ulibadilika kabisa. And then one thing, wao wenyewe kujaga wanakwambia, hii buda mazina unakaa fiti. Kwa hivyo walikuwa wanakuroga. Siwezi rudi. Wale mabuda sasa nafika mahali sasa I became bold now because I have Christ inside me. Christ inside me is so big. J-Mo karibu. Christ inside me is I have nothing to fear. Sasa I used to face them boldly. Ni aje mjamaa? Ah, hata niko area yako baba, niko hapa hivi. Lakini nasikia siku hizi naona bilionea karibu. Naona siku hizi ulichange hii route yetu. Lakini fanya hivi baba, just come mahali fulani ukuje tu, I have a kilo for you. Unaenda, ukienda hapo hivyo, si zile mawachumko mnaendaga ba mko mnaendaga si zile nini. Ni restaurant. Restaurant poa.
Ndio iko na hizo mabia ni nani zake maklabu, kuna ile bar na what na what, lakini sasa nyinyi mmesoma juu anajua there is no way, we hauko ile ligi. So hata kama alikuwa hata kama tuko na best wengine, lakini tufanye hivi, twende tukae pale kando tupige story. So nyinyi mtajitoa, mtakaa mahali karibu kwa kashedi kenyu, kashedi kenyu hakana meza yenyu haina bia. They start respecting you. Thank you. That is the word. Thank you. They start respecting who is inside you, not you. Thank you, minister. They start respecting who is inside you, who is controlling. They start respecting. Well, hata sikudanganyi. Hata the way you talk now is not that the way you used to talk. Stories zimebadilika kabisa. Tunajua sasa wewe usha change, wewe usha receive Christ, wewe ni huyu ni mtu ameokoka. Ndio ni best yangu, lakini asha change ways of life. Kwa hivyo hata zile majokes mlikuwa nazo za kitambo, hizo zote anachorea. Sasa story inakuwa ni aje story ya familia? Business hiyo unafanyaje? Story yako inaendeleaje? ABCD nini na yeye mnaendelea huko, story ya kina nani? Sasa ni story ya nani nani iko aje iko bea nani bado mpaka inafika mahali jamaa mwenyewe anakuambia, buda mazee jo. Mimi hata mimi si uniombee mazee hii kitu niwachane nayo. Kumbe ndio unakuja kujua mpaka tahama buda uaga wanalia hii pombe wataiwacha lini? Sasa huyo mmoja buda my best friend alikuwa so much motivated about me talk ni kuacha fegi. And siku hiyo tu akiba ya nyama alikuwa anapiga story, Omosh jo umenimotivate. Yaani mpaka fegi ya uchomi mazee. Hata mimi niliwacha fegi jo juu yako. Sasa namsho hata hii tei utawacha. We've never met ever since that time. Lakini sasa hiyo kilo ya nyama inawekelewa hapo hivyo. Kilo ya nyama tunachambua hapo hivyo vizuri sana and then mnaachana. You see what God can do. Ule mlevi, ule jamaa alikuwa anakwambia na sasa hii kitu moja fani. You know one thing is that ulikuwa nenda, nilikuwa nenda kwake sasa hiyo niko na shida, nataka niokolee na ndio ananibaia na ABCD. This time around simuitishi hata ndururu, lakini ndasikia kama pesa ndasikia kasimu kangu kaliaga tin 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 tin, ka pesa kameregister. Budoja muitisha chochote. Na ile alikuwa na kudunga ile siku ule time ukimlilia niko na shida fulani na dai kitu kama 10K, anakuambia buda yes patikana 10K, itapatikana only half, kitu kama 5,000. Na saa hiyo ile mna waste hapo hivyo, mna waste over 20,000 na ulikuwa unataka 5 10K, lakini atakudunga hiyo 5, na saa hiyo ipata hata hiyo 5 inaweza kosa kufika, udungwe kama 3, lakini hapo hivyo mkiwa hapo na nini mme waste 20. Yes. Yaithe, hey, jina yako ni ngumu. God, wacha nije tu God. Purpose of God in your life. Thank you. You see, sasa hata huyu jamaa, hata umwambie oya mtu onane kesho ABCD. Nikifika home, nikaenda kuangalia hata sikusikia pale ti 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 on Waithera. Hey, thank you. Waithera. Na nilikuwa nafikiri hivyo, lakini sasa wacha nikasema wacha itoke na mwenyewe. Asante. Thank you. God bless you, Waithera. Ukifika mtaani, si ati unaenda ukizubaga na mtu unapata tu ule buda alikuwekea kitu mzito, kitu yako anakuwekea kitambo. You see what God can do. God controls now your life. Your life, your life. Unamwachia yeye take over charge, atake your life, asonge na life yako, asonge na life yako. And God will never disappoint you in anything. Connie, welcome, my dear sister. God will never disappoint you in anything. He'll make you comfortable. So, stories about friends, influence, if you really know that wewe umeokoka, you've changed your life. Friends, let, friends wasikuja Jeff. Ukiacha mamorio wabaya, mamorio wabaya ndio hao. God unamwambia tu mimi sijisikii na hao mamorio, anakutoleaga moja moja tu. Anakutoleaga. Good morning, host. I love you. Nikumkwambiaga hivyo. I love you so much, host. See, anakuchomoleaga mamorio wazii, anakupatia mamorio wa fiti, mamorio wa kutembea nao, mamorio hautawahi aibika nao. Mamorio always watakuwa tu positive in anything. Mnafikiria ni positive. Now, you know one thing with life, Ojali yuko tu bado. With life, basi ati umeokoka mashida zitaisha. Mashida bado ziko. Challenges are still there. They are facing wale wameokoka na wale hawajaokoka. Economy ina affect wale wameokoka na wale hawajaokoka. Mgomo ikikuja ina affect wale wameokoka na wale hawajaokoka. Lakini there's one thing. Once uko side ya God, at least you have someone to take care of you. Lakini pande ingine ya world, that is a problem. There's no one to take care of you. Ni wewe you take care of yourself na shaitula. Lakini side ingine, you have Christ to take care of you. So there's a difference. Hata hizi mashida tunazipitia, lakini kuna mtu akukupatia, kuna mtu atakupatia amani ile hauna. Kuna yule atakupatia ile comfort of that day. Unasema tu siku imeenda hivyo, ni sawa sawa. Anyway, thank you God. ABCD tulipata ya kukula, nimefika nyumbani nikiwa salama salmini, hakuna anything ABCD, no bad news ABCD. Na siku inakuwa poa. Unasukuma gosa ingine ukajipata kama umesukumwa na current ABCD, landlord ABCD, unaambia sa God, hebu ni obonga na huyo mzae. Yaani mashida zako, mizigo zote mtu miaka sa God. Bonga tu na huyo mzae. Bonga tu na huyo mzae. Kabla mzae akuvutie mara ya pili ushapata ile do. Huyo mzee anambia maze jo, mi sasa siko poa, lakini very soon mi mambo yangu itakuwa sawa. Landlord alikuwa kusikiagi, lakini sasa in a way God anakuja anamcover akitena, sikudanganyi, anaanza kukupatia listening eye. Kitu ya kwanza iko hivi, u landlord anaona usha change ways zako. Wewe huyu jamaa si mlevi, huyu jamaa siku hizi mienendo yake iko sawa. Kwa hivyo huyu jamaa akisema hana, ni ukweli hana. You see what God works, how God works. Yes, I'm close to God. I'm really close to God that way. Thank you. Anajua tu huyu hana. Na utasikia kikuongesha vizuri sana. Laptops in town, that's Mungai. Tembelea Mungai for laptops. So my guys, with Christ, you never lose anything. Kwa dunia, uta lose everything. Everything, baba. So I'm encouraging hata wale watu tuko ndani any form of addiction, Christ is the only way. And after that story. Na kitu moja fani, sijawahi boeka nikiwa nimeokoka. Hata mubo nilikuwa naboeka nikiwa the other side. Ndio mazee ulikuwa unauliza kwa na mtu, mazee jo ni aje unakaa hivi hivi? Mazee kumeboeka. Mimi sijaambia kama mtu kumeboeka. Kumeboeka aje? You have everything, Mr. D, it's true. Kumeboeka aje? I've never seen a me tangu niokoka, I've never had any boring moments. Hakuna moment hata yangu moja imekuwa boring. Kama siko hapa hivi niko job. Kama siko job, I'm reading the Bible. If I'm not reading the Bible, I'm reading something else. I'm doing something else. So there's no moment yangu itakuwa boring. I'm talking. Naweza kuwa tu mtaani hapo ala. Ati hakuna kitu ya kufanya nini, labda kwa keja stima imepotea, hakuna nini, hii giza OBCD, toka nje. Tembea, tembelea wasee. God anakudirect, hata unaenda tu kwa buda fulani ama madha fulani kwa duka yake. Niaje ni more, kuja siku mingi. Unanifurahishaga sana. Vile tupige story. Hebu niambie mazee, ulifika maji ukafika hapo. Sasa hizo ndio story. Mazee kuna kijana. Yaani maboys wanakuita, mazee juu uliwezaje mazee? You see, so there's no moment ya life yangu nitakuwa bored. Mungai, in God we trust, and God said he has plans for not to harm us. So God will always be with you always. Yes. God has his plans are to prosper, to prosper. That is God's plans. And to give us a good life. Those are God's plan. Yani God tutakiaga tu mazuri, shaitula ndo tutakiaga mabaya. Na sisi tukiji align na what God wants us, how God wants us to live, easy sweetness, good things, will never miss them. You are a testimony and a wonder to everyone that is going through addictions. Thank you so much, Mr. D. Yes, I want to tell everyone who's going through an addiction, there is hope. And there is a life to live. And a beautiful life. And you'll be reflecting on the life that you are living up on you, and you'll just realize, yes, something good came along your way. And you'll tell God, thank you. You'll always say, God, you tell God, thank you.
Yes. Guys, addictions is just a slavery and it's just a disease. Any form of addiction is a disease. And when you get out of those addictions, you feel the sweetness now of the other side. You feel like, yes. Mi watu wengi wameweza kumanage kutoka addiction, they believe God, there is a God. Mungu ameniokoa hapo, Mungu amenitoa hapo, Mungu ameniweka hapa, Mungu amenisaidia hivi. Naila, how are you? Kila mtu akana a testimony. And a good testimony, guys. Very good testimony. So my guys, my prayer is, guys, let's stand in the gap of those who are addicted. Let's stand in the gap of those who are facing addictions. Because one thing I believe, and I'm 100% sure is, tutashinda. Tutashinda. Hakuna mtu akanachukia good life. Hakuna mtu atamanigi maisha mzuri. Thank you, Minister T. My best comedian, how are you? Thank you, CJ. Hakuna mtu atamanigi ma life poa. Na life poa, waga tu ni poa. Life poa, life poa ni poa. Ni fiti. Na kwa God, kwa Christ ndio nimenotice sasa nimekuja kwa experience that nice life. That good life. And tunaambiwa kitu moja. Let's pray. And let's be consistent with our prayers. Tuwe wa kuomba. Let's be consistent. Ni tuombe. Tuombe na tuombe. Na tumsifu. Tuombe tumsifu Yesu. And then you find your things, your life. Here God ana align. Vitu zako anakupangia. Anakupangiaga tu. Mshamwambia Dantes karibu, unamwambia this is what I want God. You just find that amekupangia, amekuwekea hivi na hivi na hivi na hivi. And just like that, just like that. Wewe tu, like I do tell my God is that me asubuhi, mi mwambia tu God, akitena me just want testimonies.